Mimi nikwambie number 2, why we have a problem with William Ruto. Ametangaza vita na watu ya mlima ya kiuchumi. Aliambia mimi, tulikuwa kwake shambani Kilgoris. Tulikuwa na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na mimi, kiwa naibu wake. Tulikuwa tunaelewana hapo mbeleni. Akatuweka kwa gari akatuzungusha kwa shamba yake hapo Kilgoris, akitudanganya. Oh, sasa wewe Riggy G, unajua utazeeka. Wacha nikutafutie shamba hapa ukuje ukue jirani, ndio tukistaafu tukue tunatembeleana. Hata hivi vijana wewe tulitae na wewe tuachie hao vijana. So wewe Ichung'wah takutafutia eka 100, wewe Ndindi 100, wewe Riggy G 300, muweke manyumba hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi, Ndindi anafurahi. Na hapo ndiye alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi turetire na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them, kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya. So mimi namwangalia tu. Tumezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale acres, wewe Nyoro. Ah, okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema, wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here. If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Eh, ndio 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand what he was telling me, and that is what now has happened. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because they are many and there is nothing he can do. They will make sure hawana nguvu ya mali. Na akaanza immediately. Watu wetu walikuwa KRA akafukuza. Wale walikuwa Mombasa Port akafukuza. Polisi angesaidia mtu anywhere, ma OCS, ma OCPD akafukuza. Kwa jeshi mtu iko pahali ya maana akafukuza. Hao ma ministers yangu wote akawekea ma PS wa Kalenjin. Hawana nguvu, they are all flower girls. Hakuna kitu wanaweza saidia mtu yeyote. Akarudi akasema ile pending bills, mtu ya mlima asilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane ruhusa. Sasa watu wetu wakaanza kukataa kulipwa. Wakiniuliza, nikiuliza uliza, nikaambiwa mkubwa alisema we get clearance from him. Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa. Watu wetu wakafilisika. Wengine wakaanza kunywa dawa ya depression. Wengine wakacommit suicide. Wengine mabibi wakatoroka. Najua hii mabibi wetu saa ingine shida ikiwa mingi wanaenda. Na mimi nashukuru Mungu hii yangu haiwezi enda na hiyo na shida yake. Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa nyinyi mngekuwa mmeniacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili anakuja ananishosha na maji moto. At least I'm lucky. Many wives ran away. Jamii yetu imehangaishwa. Nobody has money. Amerudi hapo, ameenda amebomoa manyumba ya Wakikuyu Kariobangi South. Ameenda Ruai amehangaisha hao. Gikomba ametumana moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali. Sasa hii kijana Ichung'wah is a fool. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Ndiritu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima.
Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ndio mimi sasa nikaamua hii mtu tukaanza kukosana kutoka hapo. Because nilimsoma na mimi nashukuru Mungu. I want to thank God ya kwamba Ruto alitoa rangi yake mapema. Alitoa makucha mapema. Kama angevumilia atudanganye vile alitudanganya na Biblia. Avumilie hii miaka 5 tufikirie ni mtu mzuri. Tumrudishe na hataki kura. Ingekuwaje? I want to thank God today for the mountain people. God, we thank you that this man showed us his true colors in good time.